Uwe kivumbi tifu.
Jambo la hili sasa, kwa nini walipindi shida? Lipomweleza wangu baba
Kaka. We kaka. Hebu njoo tuzungumze kidogo.
Wasema?
Hebu njoo ndani tuongee.
Njoo hapa hapa tuongee tu.
Kaka, mambo mengine sio kuongelea nje, njoo tuongee ndani.
Kwani kuna shida gani? Si niko mimi na wewe tu. Hebu njoo tuongee hapa mara moja. Kwani si uje hapa? Tunaweza tukakaa hapa hapa tukaongea. Kwani shida iko wapi?
Mambo mengine kakangu sio ya kuongelea nje.
Ah, tuko wawili tu. Njoo hapa tuongee kama kuna jambo lolote.
mpango wa ndoa. Jambo la hili sasa, kwa nini walipindi shida? Lipomweleza wangu baba
Ah, kuna nini?
Hivi kakangu wewe umejilaza hapo, una taarifa gani kuhusu Aisha?
Aisha?
Hivi unajua ndoa yake imegairishwa?
Kama maneno umeyapata wapi ya? Ingekuwa ndoa imekufa si tungepewa taarifa hapa vizuri.
Kwa hiyo kaka uniamini. Aisha mwenyewe ameniambia kuwa yule mwanaume wake sijui Tila sijui nani hawezi kumuoa tena.
Mume wangu ndio kushakucha tena.
Kumekucha alhamdulillah, siku tumeiona.
Mambo ya kula.
Ah, masuala ya kula. Mke wangu jana simekupa 30,000.
30,000 mume wangu. Tangu jana 30,000 unaipigia hesabu leo. Unajua sasa hivi maisha ni magumu sana. Vitu vyenyewe vimepanda bei, ni bei ghali. Alafu ukizingatia humu ndani hamna chochote. Hakuna mchele, hakuna unga, hakuna mkaa, hakuna chumvi, hakuna chochote yani kama ndani ya nyumba. 30,000 yenyewe tangu asubuhi uliponiachia jana. Kweli mpaka sasa hivi mume wangu 30,000 inaweza kuwepo mpaka dakika hii.
Inamaanisha pengine labda umetumia shilingi 20,000, baki ya 10, sasa leo tunafanya kuongezea tena. Kumbe zimeisha zote.
Tanga ya zamani sio Tanga ya sasa. Yaani sasa hivi kumekuwa ni kugumu kama unavyoona sehemu nyingine. Zamani Tanga hii hapa shilingi 10,000 tu au hata 5,000 ukienda sokoni kibambanya unakula. Lakini sasa hivi hamna kitu. Kila kitu kimepanda, samaki wenyewe bila 10,000 ule mchele wenyewe upate mchele ule wa maana, unajua napika hapa ndo nimepika wali wangu wa kituo, labda nataka nipike na mchuzi wa chukuchuku, yani ule mchele wa maana pia ufanye kazi. Ni bei. Usije ukajua ukakuta kwa shilingi 1000 au 1500. Hapo utakuta ni 3,000, 3,500. Hebu niambie.
Haiwezekani bwana. Kama hili jambo lingekuwa liko serious kabisa, sisi tungepewa taarifa na wangekuja hapa watu na wakazungumza vitu kwa ufasaha tukawaelewa. Sio kukurupuka kama hivyo. Hayo mambo ya masihara tu.
Nilikwambia kaka yangu. Wanaume wa siku hizi hawatabiliki. Mimi nikawa hapa na kunaweka uzio kidogo kuwa Aisha asiolewe, aendelee na kazi kule. Lakini wewe ukasema oh aolewe aolewe, ukawekea mkazo. Haya, angalia kilichomkuta mtoto.
Hizo nuksi nuksi zako hizo zilianza mapema. Kila kitu unachokifanya kina nuksi, kila unachokifanya kina nuksi. Kwa nini unakuwa namna hiyo dadangu? Hebu acha hili jambo, nimeshakwambia mimi nitakwenda kwa Tila, nitazungumza naye. Kama nitazungumza naye tutajua. Wewe wasiwasi wako ni nini sasa?
Kwa hiyo mimi kaka nilichokosea hapa ni kitu gani?
Wewe nenda kafanye shughuli zako. Mimi nitakwenda. Sasa hivi mimi nitaondoka hapa, nitajiandaa, nitakwenda kwa Tila, nitazungumza naye. Tutajua. Kwa kila kitu kitie nuksi tu bwana, kila kitu nuksi.
Yaani kaka, mimi nimekuwa nuksi. Mimi sio nuksi. Bali ni mambo ambayo yamenikuta mimi. Ndio maana nikawa nakwambia Aisha siolewe afanye kazi. Ila kama mimi ni nuksi, sawa. Ngoja nikuache.
Kila saa wewe ni mambo ya nuksi tu, mambo ya nuksi. Wazi jambo zuri hata siku moja.
Sasa ikijaribika kitu mke wangu. Ndani hapo juu ya meza kuna shilingi 10,000. Haichukue basi hiyo.
10,000 haitoshi chochote, labda ni ya asubuhi tu. Hapa ninavyokuambia, idara ya maji wadai.
Maji.
Luku haina muda, imebaki viji point. Kama hivyo kifurushi kwenye kingamuzi kimeisha. Mume wangu.
So ushanjua mimi mke wako sio mtu wa kutembea tembea, mwenye sipendi matembezi tembezi kutafuta tafuta vibanda. Mwenyewe napenda nitulie humu ndani niangalie tamthilia zangu, nibadilishe hii, nibadilishe hii. Eh? Vitu vyote hivyo twadaiwa. Niambie 10,000 ni asubuhi tu mimi naifanya nini?
Ah, sasa hiyo shilingi 10,000 kwanza ichukue tuanzie hii asubuhi. Tuanzie asubuhi tuitoe. Hayo mambo mengine hayo. Mimi si nipo. Tutamaliza tu.
Mume wangu.
Mimi nimekuelewa. Hiyo 10 fanya maarifa asubuhi kwanza. Mimi nitatoka. Hela sina ndani hapa, lakini si nitaenda mjini benki hapo. Tutalipa hiyo maji, tutakununulia kingamuzi, umeme tutaweka. Eh?
Makubwa. Sija kukatalia kwa sababu mtaa mzima unavyoona, mtaa wote naonekana mimi naringa najishauri kwa sababu mwenyewe sitoki nje, kutwa niko humu ndani. Nikimaliza kula mwenyewe, kama we upo najua nacheza na wewe, wewe upo mwenyewe nacheza na tamthili. Haya. Ukikatika umeme na wewe hapo ukiwa upo mimi nafanya nini?
Mimi nitoke bila kunywa chai hapa.
Haya. Ngoja nisubirie nisikate tamaa, ngoja 10,000 yenyewe nikaiweke vizuri.
Mimi ujio wangu bwana, nimemfuata Tira.
Tira ametoka mara moja ila atarudi.
Mimi ndio babake na Aisha.
Kumbe ndo babake. Karibu.
Lakini si unajua hii habari ya harusi eh?
Ndiyo naijua.
Sasa kwa sababu nimesikia mambo mengi yakizungumzwa huko mtaani kwamba mara harusi imevunjika, mara vipi. Ndio maana nikasema nimtafute huyu bwana tuweze kupata wasaa wa kuzungumza hata mawili matatu, niweze kujua nini kilichomsibu.
Hata mimi pia hivyo hivyo nimesikia tetesi hapa kwamba hiyo shughuli imevunjika, ila sijajua kwa nini. Ila binti yako na kakangu ameendana. Hata mimi pia nilipenda pia oane.
Ndio maana nimekuja kumtafuta huyu Tira niweze kuzungumza naye. Lakini basi sawa, mimi nitakuja kwa wakati mwingine ili niweze kuonana naye, niweze kulijadili hili jambo.
Basi sawa, hamna shida.
Mpe salamu basi.
Haya, karibu.
Haya.
Wasalimie huko nyumbani.
Haya, asante.
Ah, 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 oh, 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 ah, eh, eh, la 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 la, na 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 la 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 la, na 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 mm, mm, mm. La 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 la, na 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 mm, mm, mm.
Wetoa. Mbona unatetemeka hapo? Alafu upo juani. Ah ah. Ha? Toa. Mwili wa moto. Vipi? Unaumwa? Homa? Oh. Asa mbona umekaa tena juani hapa? Eh? Kwa nini usingekaa ndani? Baridi. Basi ngoja nikakuchukulie dawa kwanza. Ah.
Mwenzetu vipi? Naona kimya kimya bila taarifa tena hata hodi upige.
Ndio umejikaribisha mwenyewe.
Makubwa.
Madogo pia na nafuu.
Kulikoni mwenzangu za huko kwanza?
Na nzuri kama si nzuri.
Haya, kuna nini?
Kuna nini na maana wafanyayo watu hawajui. Habari kamili nilizozipata nasikia wewe umeolewa wifi yangu, ukweli?
Sasa hivi yangu kwani kuolewa kuna ajabu gani jamani? Si jambo la heri.
Ah. Bwana una haya wewe. Yaani wifi ni katika mawifi yangu soko na haya wewe mmoja wapo. Yaani unaniambia kabisa kama nimeolewa, haya mumeo aja. Wafanyaje mambo hayo?
Na aingie mwenye nyumba akiingia na nini? Mwache tu aingie mwenye nyumba.
Akija na nini wakati wamuingiza mwanamume humu ndani, hajamkuta mume humu ndani wakati nyumba yake mwenyewe.
Sasa wifi, huyo kaka yako tangu aondoke, miaka chungu mzima. Yeye alitegemea nini mpaka dakika hii? Mimi alitegemea nitaishi vipi? Watoto kaniachia wadogo hapa. Yeye kaondoka hajarudi mpaka leo. Hata kama ni wewe ungeweza kweli kukaa miaka yote hiyo.
Sasa mwarobaini ndio itakayekuponesha. Ili nije kukunywesha sasa. Haya. Dawa hii. Subiri unywe hapo. Wewe unaumwa homa. 40 inaponesha magonjwa 80 kidogo. Haya. Bwana utamwaga na hiyo mikonokono yako. Kunywa. Kunywa vizuri umeze. Usije ukaimwaga yote. Toa. Meza. Utapona. Na utoke hapa ndani.
Tuga.
Nini?
Tugu.
Au chongo.
Hivyo hivyo.
Yeah, kumbe unajifanya unaumwa ili hela zangu mimi nizitumie kwa ajili ya kukupeleka hospitali. Utakunywa hiyo mimwarobaini. Ukiendelea mivumbasi, kila jani utalila mwaka huu. Na nyingine hii ya kunywa usiku.
Ah, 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 oh, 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 ah, mm, eh, mm.
Sawa. Yaani wapo tena unazungumza bila wasiwasi.
Kama wewe ifi yangu, mwanamke mwenzangu wewe.
Ndio.
Au shangazi wa wale watoto. Hayupo kaka yako. Kwa nini wewe toka siku hiyo hata siku moja kusema uje hapa labda unisaidie japo kuwahendo watoto tuwaeke vizuri wakue? Mbona utafuta sehemu ukatulia tule? Sasa akija yeye ana nini, mwache aje. Kwa sababu gani yeye miaka alivyoondoka siku zote miaka chungu mzima, mimi nilikuwa naishi vipi? Nakula wapi? Watoto wangu wanakula wapi?
Sasa sikiliza wifi yangu. Wewe umeolewa, sijakataa. Kuolewa wala si dhambi. Sasa umechukua mwanamume umemuingiza humo ndani. Mumeo akija
Mume wangu akija ana nini? Kwa hiyo hivi bwana usinichanganye, hii ndoa yangu bado mpya bwana.
tena haya.
Umeelewa? Hii ndoa yangu bado mpya, ndio kwanza changa hii. Mwenyewe bado naiona tamu. Kwa hiyo hivi mimi sitaki kuchanganywa mafaili.
Utakuja kupata madakesi, watu watakuja kuuana hapa. Haya. Tena una wasiwasi, unanijibu una hata wasiwasi kabisa. Utafikiri umetoka na tumbo moja. Sasa ninachokueleza ndio sijakataa. Akitokea ghafla hapa kutokea utafanyaje? Yaani narudi swali langu lile lile, utafanyaje? Fukuza mumeo, utamfukuza wewe mumeo mwingine au utaondoka wewe?
Sasa hapa atakapofika ndio tutakapojua kama atanifukuza mimi, kama ni yeye ndio watu watapigana, kama yeye ndio atajua yeye hapo akifika atafanya nini yeye mwenyewe, na mimi nitajua hapo akifika.
Nitakuhesabu mama, mdomo mali yako wewe. Sema kama umetoa njuga za mdomo.
Sasa hapo atakapofika ndio tutakapojua kusuka au kunyoa, kubaki au kuenda, kugawana au kuchukua yote.
Lakini ya msingi leo kumletea jamaa watu ndani.
Hey, unalo hilo.
Kwa heri.
Mchungaji mzuri
Yule anarudisha ng'ombe wake wote zizini wakiwa salama. Na shujaa ni yule ambaye anarudi na bendera ikiwa anapepea nyumbani. Leo itaniuma sana na nitasikitika nikirudi na kiatu kimoja nyumbani.
Mbona unazunguka zunguka sana? Umekuwa ni mtu wa mesali. Mtu wa mesali mesali tu. Sijakuelewa labda. Ni nini ambacho unamaanisha ndugu yangu?
Wewe ni ndugu yangu.
Ndio.
Na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Na siku zote mtu anayekuambia kweli huyo anakupenda. Binadamu tuko hivi, unavyojiweka ndivyo watu wanavyokuchukulia. Kwa mfano mimi, kila siku wewe ndio kilio chako. We bwana unapenda pombe bwana, we bwana cha pombe. Sasa kuna watu wanakaa wanakuwa na kazi zao ambao we ni mtu muhimu na kile kitu kinakuwa cha gharama, lakini wanasema huyu mtu tukimpata, tukimpa pombe tu basi tumemaliza. Atafanya kazi kwa juhudi na kwa bidii. Na kuna wengine nao hivyo hivyo. Huyu mtu anapenda sana kula. Tukimuhitaji tu, tukimpa chakula na nyama. Na mtu mwingine naye ni vile vile, kwamba huyu tukimuhitaji kwa sababu anapenda kula, tunamwandalia pilau, mapochopocho, vyakula vizuri vizuri, basi hata kama tukimwambia achimbe shimo hapa, atachimba kwa juhudi zote. Na mwingine naye pia hivyo hivyo, huyu mtu anapenda sana wanawake, tukimtafutia mwanamke mzuri atafanya kazi yetu ipasavyo na hatakwenda popote.
Sasa mbona bado uko pale pale eh? Bado unazunguka zunguka ndugu yangu. Kumbuka nilikwambia tangia mwanzo. Bwana tunasimama hapa. Lakini tujali muda. Mimi na shughuli zangu nataka nani kuwahi huku. Lakini ndugu yangu umesimama hapa unazungumza vitu ambavyo havieleweki kabisa. Kwa nini unashindwa kwenda kwenye mada? Kwa nini usiongee ili nipate kuelewa nini unachomaanisha?
Sasa si hili swala la kwenda kumrubuni mtoto wa watu kwamba umesema kwamba unahitaji umuoe. Sijajua maskini ya Mungu kama ulikuwa na nia ya kweli ya kutaka kumuoa au ilikuwa ni kishawishi tu, kwa sababu sisi binadamu lazima. Alafu niambie ukweli ndugu yangu.
Bas, bas, bas.
Niambie ukweli ndugu yangu.
Ngoja kwanza.
Nahisi naonewa, nampenda na nipenda, sa kwa nini wanipinge da na mipango ya ndoa? Jambo la hili sasa kwa nini walipindishe da? Nilipomweleza wangu baba alikataa, alikataa akasema.
Ah, karibu.
Haya baba, asante.
Sawa, karibu mwanangu.
Haya, hapa panatosha. Za hapa.
Ah, sisi tunaendelea vizuri, mambo yote yanakwenda sawa sawa, nikijijua tu kimechanganya. Lakini hakuna neno.
Naona mwenyewe unataka utoke.
Hapana, nilikuwa na kijikazi pale hivi ulivyogonga ndo nikaona nije nikusikilize. Karibu.
Haya baba, hivi Aisha nimemkuta?
Akaenda wapi Aisha? Na wakati ndio yuko katika hizo ada zenu humo ndani. Kuna hili jambo lilotukalia hapa mbele.
Ah, yupo ndani.
Kaekwa ndani.
Nilikuwa nina shida naye, naweza nikaongea naye kidogo. Nilikuwa nina shida naye.
Aisha sasa hizi hawezi kutoka humo ndani. Si unajua tena.
Maana baba, kuna habari nazisikia mtaani, sijui harusi imekufa, sijui yani kila kona. Yaani ndio habari ambazo zimevuma hapa mtaani. Sasa nilikuwa nataka nihakikishe je ni za kweli, ndio maana ika shida na Aisha.
Umekuwa mtu yani mahubiri mahubiri tu, yani sijui umekuwa mchungaji, sijui shehe, nashindwa kuelewa ndugu yangu.
Sawa, mimi najua inachoma kwa sababu ukweli unauma. Hiyo inakuumiza sana. Mimi najua kwamba inakuumiza sana. Yaani ukweli uko vipi? Kwamba lile swala la kwenda kumdanganya danganya mtoto wa watu, alafu kuwa kwamba wewe bado hujaoa, sio kusema labda wenyewe wamelizika ndugu yangu. Kwa kifupi nikwambie tu ukae ujue hawajalizika. Na sio wao tu, hata kama ningekuwa mimi. Sasa taratibu ndugu yangu, wasije kugeuza farasi usiku atakupanda.
Yaani tangia awali nishatambua nini ambacho unamaanisha. Lakini nilitaka nisikie kwa kinywa chako ni kipi ambacho nataka kuzungumza. Wewe anakuhusu nini habari hizo? Eh? Mimi si nataka kuoa, si nataka kufanya nini? Zinakuhusu nini hizo taarifa wewe? Mimi nawezaje kugeuza farasi? Eh? Kama kugeuza farasi eti kwa sababu sijui wewe unapenda sijui watoto watu, si unapenda nini? Hizi taarifa zingeanzia kwako. Maana wewe ndio umekuwa bingwa wa kunywa mapombe kila siku hapa. Basi ungegeuzwa gari la pombe au punda kabisa ambaye anabeba mizigo ya pombe na kufikisha kilabuni. Sio mimi. Sijui unanielewa vizuri?
Sasa mpaka hapo ndugu yangu mimi unavyoniona unanichukuliaje?
Kusoma sikusoma, sina elimu unavyoniona. Sina sijui taaluma, labda nina fani ya ufundi ujenzi. Sina mimi kitu chochote unavyoniona. Bila kutumia nguvu zangu nitakula nini? Bado sijakuwa punda. Taratibu wewe ndugu yangu asijekageuza paka. Unaposikia shombo na wewe upo. Unaposikia shombo na wewe upo. Oho.
Sikiliza, ngoja kabla hujaondoka. Guruguja.
Kuna nini tena baba?
Iwe mwanzo na mwisho kuzungumza habari zangu.
Ewala.
Tena sitaki kabisa kusikia. Tutakuja kukorofishana Guruguja. Tutakuja kupoteana, tutavunja urafiki wetu, tutavunja udugu ambao kuwepo.
Ai baba, yamekwisha baba, tusigombane baba.
Sawa, kaa mbali na habari zangu.
Hamna shida.
Fuata yako.
Hamna tabu.
Tunaelewana? Sikiliza nikwambie, ngoja kwanza nielewe vizuri kabla hujaondoka. Fanya yako kwanza, jirekebishe haya yako, matatizo yako ulikuwa nayo, mapungufu yako ambayo umeyabeba.
Haya baba.
Jiweke kwa sawa. Ukishajiona uko sahihi, unanifuata mimi, unaniambia bwana 1 2 3 sio kitu kizuri, sawa?
Asante, asante, asante. Nashukuru baba. Kama nimekuuzi basi naomba unisamehe. Kumradhi mzee mwenzangu. Haya bwana, nashukuru bwana.
Wewe vipi bwana wewe? Umekaa kama mtoto wa kike tantalila tantalila, unakuwa mpiga tarumbeta au? Mwanamume mzima anaombea ombea tu. Uzi wewe.
Hizi habari mimi nimezisikia sikia pia, na tunajaribu kuzifuatilia fuatilia ili tupate ule uhakika ni kweli ama si kweli, lakini naona kama zimevuma vuma kidogo humu mtaani. Hapo alipo hizi habari zimemchanganya, kwa hiyo hayuko katika hali nzuri kabisa, na ukiingia wewe nahisi utaenda kumtibua kabisa. Mwache apumzike kwanza. Kwa maana hiyo wewe nenda sasa hivi nyumbani, lakini baadaye kama jambo litakuwa ni kweli tutajua, na kama si kweli pia nitajua.
Basi sawa baba, haina shida. Mimi ngoja niende, na imani ipo siku nitakutana naye, atakaa sawa, tutaongea.
Haya basi, hamna shida.
Haya baba, mbaki salama.
Karibu.
Haya.
Haya haya.
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu eti hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa. Kuna mengi ya kuona kuna mengi ya kujifunza mundani.
Kwenye kivumbi
Huenda ni wivu wa mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Kivumbi
Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi.
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu agombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake mama.